Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona waogeleaji ndo hao wamewasili katika kituo hiki cha Alishan Chuda. Tunawasubiri hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona tuko Chuda Nora hapa Alishan. Waogeleaji ndo hao wamewasili. Tunasubiri hapa watoke katika maji tuwahoji namna experience yao ya kuswim 4.5 kilometers, takriban 5 kilometers kutoka Fort Jesus mpaka hapa.
Oya, ondokeni hapa nitawapiga mabuti wababe.
Oh, tokeni, tokeni, tokeni sasa.
Oya, angalia, msongeni huku, acheni uchizi. Namba 1 huyu Zoro. Msaidieni apande
Msaidie, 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 msaidie.
Kama mnavyoona watazamaji wetu wapendwa, huyu ndo mwogeleaji wa kwanza kufika katika kituo hiki cha Chuda Alishan.
La, hebu wasaidie wapande. Namba 1, namba 2, namba 3 Namba 2 hapa.
Kama mnavyoona hawa ni vijana wadogo sana, wameogelea 4.5 kilometers. Hilo si jambo dogo sana, hiyo ni kitu kikubwa sana.
Kuna jezi ya jamani.
Huyo ndo mwogeleaji wa pili kufika katika kituo hiki, na waogeleaji wengine ndo hao wanaoingia.
Namba 1 huyu hapa. Wewe ngojea.
Na waji kabisa.
Ah.
Ahmed,
Oh, Ahmed njoni hapa jamaa. Kaulize maji alikuwaje?
mwogeleaji wetu, unaonaje katika kuogelea huku kutoka Fort Jesus hadi huku? Una feel vipi?
Hajapiga
Nataka mazoezi. Kitu cha kwanza nataka mazoezi. Basi. Ngoja ngoja pumzike kidogo.
Watazamaji wetu, kama mnavyoona amechoka sana, ataongea baadaye inshallah.
hapa kwanza na. Mpatie na huyu.
Vipi?
Salamu alaikum.
Salamu. Una feel vipi kuswim kutoka Fort Jesus hadi hapa?
Alhamdulillah, niko fresh bado.
Maji alikuwaje?
Alikuwa mazuri sana.
Kuna changamoto yoyote ambayo
Oh, huyu ampanda wapi huyu? Answimu huyu. Hakuswimu. Umebadilisha umeoga kwanza wapi? Una batiri kwa hiyo. Ah, huyu.
Yo.
Huyu hapo Alisha njoo.
Njoo.
Fort.
Wewe ndo na batiri.
Mpanda boti.
Wewe
Songezeni huku, songeni huku.
sema mimi ndo namba 3 na maji yalikuwa kwa mazuri. Patie Zoro.
Huyu ndo kazi. Watazamaji wetu wapendwa, msishangae kumwona kijana huyu mdogo, yeye ndo namba 3 kufika katika Chuda Alishan hapa.
Sema maji yalikuwa kwa mazuri. Ampatie.
Vipi experience ya kuogelea kutoka Fort Jesus hadi hapa?
Ilikuwa vizuri.
Maji yanaje?
Maji kwa yavuta kidogo.
Ah!
Vipi, umechoka ama bado utarudi tena kuogelea?
Bado nitarudi.
Ah, basi ondokeni hapa watu wapande.
Naam, waogeleaji wengine ndo hao wanawasili.
Kwa maana mzee wetu wa kwanza huyu mashallah, coach.
Ah, mashallah.
Coach amekuja katika watu wa kwanza.
Itabidi munitoe sasa.
Ah, msaidieni basi.
Bismillah.
Nyao, patie nyao kwa toe.
Naam, Babli, tunakuona umefika sasa.
Hebu tupe maoni yako.
Mzee. Alhamdulillah.
Unatuambiaje kuhusu kuogelea huku?
Wallahi, the water is good, alhamdulillah. So far so good, the current. Tumeenjoy nice swimming. Au sio, motivation for the kids, for the youth, au sio? Au sio, inshallah khair, au sio?
Shukran, jazakallahu khair.
Ah, mwite coach, coach njoo tupe review zako hapa.
Babu Ali.
Patie katika wazee waliofika wa kwanza.
Mzee wetu katika wazee, huyu ndo mzee wa kwanza kufika hapa Chuda. Utatupa mawili matatu inshallah kuhusu swimming hii.
Mashallah, mashallah. Shukran, mashallah, maji kwa mazuri sana. It's nice to swim with the young kids and wazee kama sisi na wakubwa zetu pia. It's a nice experience.
Nguo yako hata.
Na ni mzuri pia kupitia kuona hiyo environment, mandhari mazuri.
It's our place, it's our town. We need to know every corner of this ocean. Sawa sawa.
Wasia wako kwa vijana ambao hawawezi kuswim kama wewe, wawaambie nini?
Wasichana wakuje, kuna hiyo Coach Twalib ameanzisha ile training. Yes, Coach Twalib ameanzisha, they should go there for training.
Waingie training.
That's the best option to go. Sawa?
Shukran.
Asante sana.
Jazakallahu khair. Kama mnavyoona, namuona chairman wetu Sheikh Babu Ali yuko pamoja na sisi, ameungana na sisi katika event yetu ya leo.
Here we are.
Vipi, salama yote kheri?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Mashaallah, mashaallah.
Nafikiri utatupa mawili matatu babu inshallah.
Oh, bismillah, bismillah. Tuko tena leo hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Tuko tena leo katika mashindano yetu ya kuogelea hapa, ambao mnaona vijana wamekuwa occupied katika jambo hili ambapo linawaepusha na mambo mengi, ambapo wamengekuwa saa hizi wako mahali kwengine ambapo hawastahiki. Lakini tunashukuru Fort Jesus Aquatic wameitukua juhudi hino na kuwatizama vijana wetu na kuwaweza kuwatia katika mashindano haya ya kuoga, ambapo tumeona leo vijana hapa wote wako hapa leo, wa vijana mtaani, wa Makadara, wa Kibokoni, mji wa Kale, wote vijana wako hapa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunataka tulitilie mkazo mkubwa sana, ili watoto wetu wawe occupied katika mino michezo, ili waweze kuepukana na mambo ambayo tunapigana nayo, mambo ya migoka na madrugs. Mungu awaweke ape kheri, awaamba organizers wa hawa mashindano kama haya. Naona watu ambao naona nipa jina vile Sheikh Muhammad Abdul Malik hapa tuko naye, mchukueni kidogo naye. Maza sike, keep it up, keep it up brother, keep it up. Jazakallah, asante bwana, asante bwana, asante. Naona mmeatia moyo pakubwa sana. Asanteni vijana, asanteni mno.
Shukran sana chairman wetu Babu Ali.
Asanteni. Mpe mkono.
Katika wazee namba 2 wao ni huyu hapa Sheikh Muhammad. Nafikiri atatupa mawili matatu. Namba 2 katika wazee, unatupa experience gani ya kuogelea kwako?
Wallahi, it's a very nice thing. Nashukuru sana na alhamdulillah watoto wanatupa support sana, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na sisi kama wazee wao tutawainua kila mwaka inshallah, na biriani hawangoja basi. Asante.
Shukran, jazakallahu khair. Huko. Kama mnavyoona vijana wako hapa wanafurahika, wanaogelea, wengine wako kwenye kayak.
Kwenda namba ya mwisho.
Wakitoka hapa biriani na wangoja.